Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninaitwa Dr. Othman Mohamed kutoka hospitali ya Rahma, na kwa leo hii tutachukua dakika chache kidogo kufahamishana kuhusu maradhi ya sickle cell. Sasa sickle cell ni maradhi yanayoathiri seli nyekundu, na kikawaida maradhi ya sickle cell ni maradhi yanayorithiwa, mtoto au mtu anarithi kutoka kwa wazazi wake, ama baba au mama. Mzazi mmoja ikiwa na tatizo, manake mtoto anaweza kupata maradhi kutoka kwa mzazi wake. Sickle cell ni maradhi ambayo kitaalam tunaita sex linked disease, kwamba ile gene au vile vimelea vinavyorithisha yale maradhi vipo kwenye chromosome au vimo kwenye vinasaba vinavyohusiana na mambo ya uzazi. Kwenye chromosome hizi za uzazi kuna chromosome za namna mbili, kuna tunazoziita X, mbegu X na mbegu Y. Kikawaida mama huwa wana mbegu hizi XX na baba wana mbegu XY. Kwa mtoto anapofanyika anachukua mbegu moja kutoka kwa mama na mbegu moja kutoka kwa baba. Kwa sickle cell huwa zinabebwa na hizi mbegu za X. Kwa maana mama anazo X mbili na baba anayo X moja. Kwa baba anaweza akatoa Y na mama akatoa X, au baba anaweza kutoa X na mama pia akatoa X. Lakini siku zote kwamba ubebwaji wa hizi mbegu za sickle cell zipo kwenye zile chromosome za X. Sasa inatokeaje mpaka mtu anapata ile tatizo la sickle cell? Kwenye hivi vinasaba vinavyohusika na tabia mbalimbali, kuna kinasaba maalumu kinachohusika na utengenezaji wa seli nyekundu. Na utengenezaji wa hizi seli nyekundu au utengenezaji wa kitu chochote kile ndani ya mwili huwa ni constant, yani kina mpangilio wake maalumu tayari umekwisha wekwa. Ule mpangilio unapokwenda kinyume au unapovurugika ndipo linapotokezea tatizo. Sasa seli nyekundu, ndani ya seli nyekundu kuna chembechembe tunaziita hemoglobin. Kwenye hemoglobin kuna chembechembe nyingine. Hii hemoglobin unapoivunja unapata chembechembe mbili. Kuna chembechembe moja inaitwa heme na chembechembe nyingine inaitwa globulin. Kwa hemoglobin imetengenezwa kwa chain nne. Kuna chain mbili za alpha na chain mbili za beta. Kwa tatizo la sickle cell linatokezea inapokuwa kwenye zile chain za beta zina tatizo au zimetengenezwa tofauti na ule utaratibu unavyotakiwa. Na kinachotokezea ni kwenye ule mpangilio wa zile protini, kwenye nafasi ya sita ya zile protini, kikawaida huwa kuna amino acid inaitwa glutamic acid, huwa ndo inakaa hapo. Lakini kwenye watu wenye sickle cell, kutokana na sababu tofauti tofauti, ile amino acid ya glutamic acid inaondoshwa, inawekwa amino acid nyingine inayoitwa valine. Kwa inapokaa hiyo valine badala ya kukaa ile glutamic acid, ndipo mtoto au mtu anapopata tatizo hilo la sickle cell. Sasa dalili za sickle cell zinaanza kuonekana kuanzia miezi 6 kwenda juu. Si rahisi sana kwa dalili hizi kuonekana chini ya miezi 6, na hii huwa inasababishwa na mabadiliko hayo hayo ya hiyo chembechembe ya hemoglobin. Mtoto anapokuwa tumboni kwa mama huwa anatumia aina maalum ya hemoglobin ambayo tunaita hemoglobin F, na hii hemoglobin F haina ile beta chain. Baada ya miezi ya mtoto anapozaliwa mpaka kufikia miezi 6, anatakiwa abadilishe hii hemoglobin F kutengeneza saa aina yake mwenyewe ya hemoglobin tunaoita hemoglobin A. Hemoglobin A hii ndio ina beta chain, na hii ndio inaweza kuonyesha zile dalili zote za sickle cell. Kwa wakati huu wa kipindi mtoto anapozaliwa mpaka kufikia miezi 6, muda huu kiwango cha hemoglobin A ni kidogo na kiwango kikubwa ni hemoglobin F, Na hii hemoglobin F haina hizo beta chain. Kwa hata kama mtoto amerithi vile vinasaba kutoka kwa wazazi wake, kwa muda huu hawezi kuonyesha zile dalili kwa sababu hiyo hemoglobin A inakuwa haipo. Kwa baada ya kufikia miezi 6 kwenda juu sasa, ambako ile hemoglobin A inakuwa tayari imekwisha fanyika, dalili zinaanza kuonekana, na dalili kubwa ni maumivu ya viungo ya mara kwa mara, kupungua damu mara kwa mara, au upungufu ule wa ukuaji tunaita growth retardation, kwamba mtoto anakuwa lakini sio vile anavyotakiwa kukua. Na hii ni kwa sababu process ya ukuaji ni active process, yani ni hatua inayotumia nguvu. Ni lazima kupatikane nguvu ndio ukuaji unatokezea. Na ili tuweze kupata nguvu inabidi tule, tukishakula kile chakula kisagwe, kifyonzwe, kiende kikachomwe ndio kizalishe hizo nguvu. Na huu uchomwaji pia unajumuisha au unashirikisha matumizi ya oxygen, na oxygen inabebwa na hizi hemoglobin. Sasa inapokuwa kuna tatizo la hemoglobin, maana yake ubebaji wa oxygen inakuwa sio mzuri sana na uzalishaji wa nguvu hauwi wa kutosha. Kwa hii pia inachangia kudumaza au kufanya hiyo retardation, kudumaza ukuaji wa mtoto. Kwa mtoto ataanza kuonyesha dalili za kudumaa ukuaji, dalili za maumivu ya viungo mara kwa mara, dalili za kupungukiwa damu kila mara. Unakwenda hospitali mtoto ana damu 6, damu 7, kila muda uko hivyo, anapewa dawa za kuongeza damu lakini damu haipandi. Mtoto pia anaweza kupata pneumonia za mara kwa mara au homa nyingine za mapafu zinazojirejea, maumivu ya mapafu ya kila mara. Kwa sana inakuwa ni kesi za maumivu, maumivu kwenye kifua, maumivu kwenye viungo, maumivu kwenye mifupa, kupungua damu, kutokukua au kukua kidogo kidogo. Kwa zinapoanza kuonekana dalili kama hizo, sasa inashauriwa wazazi kumfikisha mtoto hospitali kwa ajili ya vipimo. Na vipimo hivi viko vya namna mbili. Kuna kipimo kama screening test, yani ni kipimo tu kwanza cha kuweza kujua kama je, upo uwezekano wa mtoto kuwa na sickle cell au haupo, na hii ndio tunaita sickling test. Hii haiconfirm au haikupi majibu ya 100% kwamba mtoto huyu au mtu huyu ana sickle cell. Sickling test inakupa tu uwezekano kwamba upo uwezekano wa mgonjwa kuwa na sickle cell, lakini haiconfirm. Kwa baada, kinachoweza kabisa kuconfirm ni HB electrophoresis. Kwa hiyo inapofanyika inakwenda inaangalia kwenye zile chain, inaangalia ule mpangilio tuliozungumzia. Kwa hiyo tunapata kabisa uhakika kwamba huyu ni mgonjwa wa sickle cell au sio mgonjwa wa sickle cell. Sasa sickle cell ni maradhi ya kudumu, hayana matibabu ya kuponyesha mpaka sasa hivi. Mtu mwenye sickle cell anakuwa ndio anayo maradhi hayo kwa siku zake zote. Kinachofanyika kikubwa ni kujaribu kuzuia mgonjwa asiende kwenye zile complication au kupata athari ambazo anaweza kuzipata. Wagonjwa wa sickle cell wanaweza kupata stroke, wagonjwa wa sickle cell wanaweza kupata matatizo ya mifupa, matatizo ya bandama ile wengu spleen, wanaweza kupata matatizo ya macho, matatizo ya mapafu, ya moyo. Kwa kikubwa kinachofanyika ni kujaribu kukinga hawa watoto au wagonjwa wasiende kwenye hayo matatizo. Lakini sickle cell ni maradhi ya kudumu, mtu atakuwa nayo siku zote. Ushauri tunautoa mwisho wa siku ni kwa wazazi au watu wanaotaka kuzaa, kupata mtoto, kuoana, ni vizuri wakapima mwanzo kabla ya kutekeleza nia yao hiyo. Lengo sio kwamba mtu mwenye sickle cell asioe au asiolewe. Lengo ni kuweza kujua mapema kwamba upo uwezekano wa kizazi kitakachopatikana kikawa kina sickle cell, na kwa hiyo inatoa fursa au inatoa nafasi kwa wazazi kujiandaa kuweza kumpatia mtoto matunzo yanayohitajika kwa mujibu wa hali yake, kwa mujibu wa maradhi yake. Na kama mtoto anapata matunzo yanayohitajika, wanaishi kama maisha ya kawaida ya watu wengine wote. Mwisho wa siku tunaomba msisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Al Rahma. Utakwenda kwenye YouTube Al Rahma Hospital, utaona sehemu imeandikwa subscribe na kikengele chekundu, utabofya hapo kwa ajili ya kujipatia faida zaidi ya mada mbalimbali kama hizi. Nashukuru sana, asanteni sana.